Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na anataka kuinunua Yanga.
Anataka?
Kuinunua Yanga.
Lakini na Diamond naye tumesikia karudi Yanga sasa hivi.
Sasa ndio ajua amerudi Yanga afu anakuwa bosi wake Harmonize. Kwa sababu Harmonize anainua Yanga, akiinua Yanga maana yake yeye anatumwa nenda ka perform taifa. Sasa kama hutaki basi, kwani Yanga kununua si hisa?
Ah, bwana.
Sasa akinunua hisa asilimia 70, akiacha 20 kwa 30. Nani hapa anamiliki timu?
Yeye.
Sasa kwanza mzee timu ni hisa. Yeye ananunua, anambia MWIJAKU mwaka huu wa kwetu 2023 nanunua hisa.
Mwaka mgumu lakini wauganyiki kwa mbili.
Sasa kwake yeye ana hela, yule si tajiri.
Ah, kaingiza mamilioni.
Aha. Nimekwambia bilioni Spotify, Apple Music, acha na YouTube kuuchafu kwa mna hela.
Pesa. Si, subiri kwanza, hatujamalizana mimi na wewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi tukimchukua Harmonize tunamweka na mtu gani ndani ya Tanzania ambaye tunaweza tukamshindanisha naye?
Tanzania hamna labda Dr. Drake. Na yule sasa hivi anashindana kina Drake au kina Jay-Z, ndio wanashindana mawekezaji. Katika msanii anamiliki nyumba nyingi kwa sasa Harmonize. Alafu ana show off. Kiasi na hapa tu anachukia lazima. Kwa sababu wale kuniambia mmoja katika vitu sitaki kuja kugombana kutaja nyumba ninazomiliki. Nyumba ninazomiliki mpumbavu kitaja tunagombana na kufunga. Najua hawezi kunifunga.
Lakini wanasema anamiliki nyumba ila mamake mzazi sehemu ambapo alimpangia amefukuzwa.
Nenda kaangalie nyumba. Mimi nimekwenda mpaka kwake. Mpaka kwao Chitoholi nimekwenda. Nyumba anayomiliki mama yake mzazi, wewe mpaka unaingia kaburini uvaa ukai. Labda uone na bilionea. Mpaka unaingia kaburini wewe na sio saa 6 zimekaa hizo na ukai.
Ah, wanasema eti
Mimi nimefika sasa, wewe umefika, mimi nimefika nyumba unaomiliki anayokaa yule mama.
alikuwa amepangiwa.
Wewe sema wewe mkoani kuna nyumba za kupanga za ghali. Wewe naye kumbe ni mtoto na wewe mwandishi. Wewe vipi utembei?
Mimi nasikia na imbidi nikuulize kwa sababu uko karibu.
Fanya research. Fanya research. Ndio nakufundisha fanya research.
Kwa
Mwijaku upo Clouds, lakini tunakuona upo Wasafi Bet kama barozi na tuliona bata lako la Dubai. Nataka kujua ukaribu wako wewe na Diamond haukuasili upande huu wa pili.
Hapana, uniathiri kwa sababu mimi nipo kwenye kampuni ya beti, sipo kwenye kampuni ya media. Ningekuwa nafanya media ningekuwa sina akili. Maana ni competitors wawili. Kwa pale nipo kwa sababu ya Wasafi Bet. Ni sawa sawa kama leo wewe ukiwa Mkeka Bet. Kwa hiyo hiyo ni nyanja nyingine kabisa, sio competitors wangu. Na ninapokuja kwenye swala la Wasafi Bet, yule ni bosi wangu, mkurugenzi wangu. Wala sikatai. Ananipa mishahara na ananipa hela nzuri. Mweu yule ana hela.
Diamond.
Mweu kwenye Wasafi Bet, mweu ana hela ule.
Diamond.
Mwambino ana hela.
Sawa. Kwa bata ambalo ulikula Dubai mara
Bata la Qatar. Dubai sio yeye ya usiki.
kwa bata la Katari watu walihisi labda utaacha kumuita Mwambino.
Ni jina lake hilo. Mimi nimempa Mwambino, ni mtu muongo. Kwa nini sasa niliacha? Kwani ukiacha uko ni Wasafi Bet amekuwa mkweli. Ambia MWIJAKU namiliki bilioni 9, kweli nimeziona bilioni 9 hizi. Lakini huku akija kwenye nini uchafuni sijui Wasafi nini, muongo. Kwenye nyumba muongo.
Kuna wale mashabiki zako ambao wakikuona upo karibu na Diamond kwenye picha za pamoja, mara sehemu fulani mko pamoja, wanaingiwa na wasiwasi, wanahisi labda Mwijaku anaweza akaibiwa akaenda upande wa pili. Unaweza kuambia nini?
Mimi sasa si msomi. Mimi msomi ni mtu ambaye nimenyoka, najua mikataba yangu inasemaje. Ndio maana huwezi kunikuta kule muda wa kazi. Huwezi kunikuta kule muda wa kazi. Kwa hiyo labda utanikuta aidha nipo kwenye likizo au kwenye nini. Maana nasimamia misingi yangu. Mimi msomi, najua kuchamba hiki cha kufanya, hiki sio cha kufanya.
Sawa. Kuna kipindi fulani ulisema Mwambino hana uwezo wa kukuajiri. Kwa hizo bilioni 9 ambazo umeziona, sijui milioni bilioni 9 ambazo umeziona, je, Diamond amefikia kiwango ambacho anaweza kukuajiri?
Bilioni sio milioni. Bilioni. Sasa kashaniajiri mimi. Au ulikuwa unione Wasafi Bet?
Tukiachana na Wasafi Bet.
Aniajiri mara ngapi? Kashaniajiri. She, mimi kashaniajiri, aniajiri mara ngapi? Niko Wasafi Bet. Mshahara nani anasaini? Nimekwambia kwenye Wasafi Bet ana uongo, hela zipo. Huku kwingine ndio ujanja janja ya nyani.
Sawa. 2023 Harmonize unamuona wapi?
2023 niwaambie kama mtu ana nyimbo zake, ana EP, ana audio, anataka kutoa nyimbo, kutoa albamu, atumie mpaka huu mwezi wa pili, mwisho mwezi wa pili. Ukifika mwezi wa 3, wa 4, wa 5, Harmonize ni level nyingine kabisa. Kwa sababu kuna ngoma nilisikia kipindi kile kabla hata Kajala hajafukuzwa, hajagombana. Yaani ile ngoma ikiachiwa ni worldwide. Kaimba kizungu afu kaika nakshi za kibongo flavor.
I love you. Yaani kizungu lakini kaeka nakshi ya kibongo flavor. Ah, kaua yule nyoko mpumbavu yule. Ile akifa ujue bongo flavor imeisha. Akifa tu siku bongo flavor imekufa, ndio tunaizika. Tusubiri mziki wa dance uibuke.
Wanadai Harmonize anapenda kiki.
Kuna kiki zinamfuata, zinampenda Harmonize, sio Harmonize anapenda kiki. Kiki zinamfuata Harmonize. Kwani yule mwanamke pale alikuwa kwenye geti la nyumba ya nani?
Harmonize.
Sasa nani kaifuata? Mwandishi, mbona mnakuza vitu? Nani kaifuata? Pale si kwake. Nani kaenda? Sasa kwa kiki imemfuata kaifuata. Na kuhoji wewe mwandishi, imemfuata kaifuata?
Okay, sawa, imemfuata.
Ah, jibu kwanza. Imemfuata kaifuata.
Imemfuata.
Sasa basi.
Sawa. Tuongelee swala la Rayvanny na Harmonize. Baada ya kuonekana kwenye mambo ya nyimbo ya pombe, mvutano wa Harmonize na Rayvanny, watu wakadai kwamba Harmonize anapenda kiki.
Wewe katumia upepo, Rayvanny alishapotea.
Kuna
Pale ndo kaamua kurudi. Atarudi vipi? Anataka kushindana na Harmonize. Harmonize kushindana naye. Wewe mfupa umemshinda babako utauweza wewe? Mfupa umemshinda babako utauweza wewe? Harmonize ilifupa lile. Yaani Harmonize ni kama maji, usipokunywa utachamba. Usipochambia utafanya nini? Utakoga. Usipokoga utakutana nao mochwari, utaoshwa tu. Ndio Harmonize alivyo. Yaani tunakwepa kwepa lakini tuwezi kummaliza.
na unaenda kupiga magoti.
Saa hizi ndo nakwenda hapa. Tena unanichelewesha ndugu yangu, acha niende. Kaa kwenye ukurasa wangu utaona kwenye simu.
Sawa, neno moja kwa Tanzania.
Nawapenda sana DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Niko hapa nimejaa tele. Endeleeni kufuatilia ukurasa wangu mjue mambo mengi mazuri. Mnajua mke mpya wa Haji Manara wewe kutoka Gairo mnamjua? Mke mpya wa Haji Manara, mke wa pili atakayeolewa kutoka Gairo mnamjua? Kaeni kwenye ukurasa wangu. Kwanza imemfuata kaifuata.
Imemfuata.
Sasa basi.
Sawa. Tuongelee swala la Rayvanny na Harmonize. Baada ya kuonekana kwenye mambo ya nyimbo ya pombe, mvutano wa Harmonize na Rayvanny, watu wakadai kwamba Harmonize anapenda kiki.
Wewe katumia upepo, Rayvanny alishapotea.
Kuna
Pale ndo kaamua kurudi. Atarudi vipi? Anataka kushindana na Harmonize. Harmonize kushindana naye. Wewe mfupa umemshinda babako utauweza wewe? Mfupa umemshinda babako utauweza wewe? Harmonize ilifupa lile. Yaani Harmonize ni kama maji, usipokunywa utachamba. Usipochambia utafanya nini? Utakoga. Usipokoga utakutana nao mochwari, utaoshwa tu. Ndio Harmonize alivyo. Yaani tunakwepa kwepa lakini tuwezi kummaliza.
na unaenda kupiga magoti.
Saa hizi ndo nakwenda hapa. Tena unanichelewesha ndugu yangu, acha niende. Kaa kwenye ukurasa wangu utaona kwenye simu.
Sawa, neno moja kwa Tanzania.
Nawapenda sana DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Niko hapa nimejaa tele. Endeleeni kufuatilia ukurasa wangu mjue mambo mengi mazuri. Mnajua mke mpya wa Haji Manara wewe kutoka Gairo mnamjua? Mke mpya wa Haji Manara, mke wa pili atakayeolewa kutoka Gairo mnamjua? Kaeni kwenye ukurasa wangu.
Shukrani.